Na ile shida tuko nayo pale kwa serikali mnajua ni gani. Tulikuta pesa mingi. Juzi nilikuwa pale Kiririmbi, Kimuri asubuhi, na tukaongea mambo ya pending bills kwa sababu kuna pesa mingi sana contractors hawajalipwa, na hii sio challenge ya sio president aliweka, alikuta kukiwa na hiyo shida, na kwa sababu aliomba serikali ndio atatue shida zetu, hiyo najua ni kitu amemulika na amemulika nchi yote, lakini najua hata hapa Mwea anataka kuwafanyia kazi. Kwa hivyo pending bills tukilipa hapa Mwea, mimi nikiwa chairman wenu wa barabara nitahakikisha Mwea tumeipatia affirmative action ndio tuweze kusonga mbele na watu wa Mwea wafurahie kazi ya serikali ya William Ruto. Pia tuko na hizi barabara za hapa town, tutashirikiana tukiweka budget hii tunaweka ya next financial year, tuweke kilomita kadhaa hapa town ndio msiweze kufanyia biashara kwa matope. Vile Bwana Kiragu alisema kule biguni hakuna matope. Hii ufalume ya kule biguni ikuje hapa chini ikiwa na rami, na watu wa Mwea wafurahie hapa rami kabisa. Pia tumeongea na hawa rafiki zangu, kuna barabara zingine hatuna pesa ya kuweka rami, lakini tunaweza weka maram, na tumeshirikiana na kila MCA, kuna zile ile proposal wamenipatia, na tutashirikiana kule mashinani, kule access, kule farms, kule kuna barabara zile zinaenda kule kwa farms kule ndani ndani. Na kwa sababu mimi nalima mchele hapo, mpunga hapo, najua hizo barabara za huko ndani ndani. Tutaangalia hizo barabara za ndani ndani ndio tuweke maram na muweze kufanya kazi vizuri hapo ndani ya mashamba yenu. Ya mwisho, mahali nataka tusaidiane na MCAs, na tumekubaliana na Bwana Karinga, tukasema tutaanza hapo hapa Tevere. Kuna hizi vijiji Ishagishi cia Kiriatia Isiguru, mahali watu wanakaa wenye hawakai hapa town. Tumekubaliana tutachukua kijiji moja tuweke rami hapo ndani vizuri. Hao watu, si serikali ni ya mahasra, si ni ya bottom up? Hata wao wakipitia mahali iko mara mzuri ama rami mzuri iko shida, tutashirikiana na MCAs ndio tufanye hiyo kazi tumalizie. Ya mwisho ndio mhubiri akuje atuombee, kwa sababu Bwana Kiragu amehubiri. Ya mwisho, mimi ningetaka kushukuru sana national government na county government, ile ushirikiano iko hapo ya kuhakikisha ya kwamba vijana wetu tumewatoa, tumewanasua kwa ile shida wako nayo ya pombe, hii pombe harari. Hiyo tutaharamu, tutashirikiana, si harari ni haramu. Tutashirikiana ndio tumalize hii janga, kwa sababu sasa tukikubaliana watoto wetu wote wakufe kwa pombe, mimi niko na cousins wenye tulilelewa pamoja na wamekufa. So ukiuliza kila mzazi hapa atakwambia kuna mtu hapa na pale amekufa, sio kwa sababu alikuwa amefikisha miaka ya kufa, ni kwa sababu ya hili janga la pombe haramu. Tushirikiane tumalize hii shida na tuunge president and deputy president mkono ndio tumalize hii shida. Jana niliona tuko na good news, juzi niliona tuko na good news. Ile dola tulikuwa tunaambiwa imeenda mpaka iko karibu kufika mbinguni. Ukienda kununua kitu, ukienda kutaka kutravel, ukitaka kuimport kitu, ukiimport mafuta, hiyo dola sasa imeanza kuteremuka. Sio ni ishara mzuri, serikali inafanya kazi mzuri. Pia mafuta, si tumeona mafuta, bei ya mafuta imeanza kuteremuka. Ni kuonyesha serikali inafanya kazi ambayo tuliwapatia wafanye.